Kwanza ni ukweli. Viongozi wetu ni wa kweli. Wakisema mchezaji huyu hafai, sisi tunakubali. Wakisema mchezaji huyu hatumsajili, sisi tunakubali. Of course kwenye ukweli kuna muda namba zinabadilika. Mfano tuliaminishwa kwamba Ateba ni mshambuliaji ambaye anaweza kafunga mpaka magoli 50. Lakini kiangalia kwa upande wangu Ateba akija upande wetu anaweza kawa beki au akawa shabiki kama mimi kutokana na mazingira ambayo anayo.
Pale hapati nafasi.
Narudia tena, Ateba tukimfananisha kwa upande wa klabu yetu, kwa sisi mashabiki tunavyoliona soka na tunavyojua soka, Ateba anaweza kawa beki acheze namba 2 au awe shabiki kama mimi. Maana yake ni mtu ambaye tunajua. Hivi ushakumwona Ateba kwenye box wewe? Yaani akiwa na box kama hata kama amebaki na goalkeeper tu, anatafuta njia gani ya kumgadi goalkeeper ili ndo afunge. Lakini kwa washambuliaji wengine hata mimi siwezi kufanya ujinga kama ule. Pale kazi yake ni kuscore tu. Yeye anatafuta sasa Diarra aje, alafu ndo aanze kumwekea mwili afanye. Mimi niwaambie tu Watanzania, ukweli ndio umeileta kombe hili, ukweli ndio umeleta kombe la ligi kuu, ukweli ndio umeleta ngao ya jamii. Maana yake tuliwaaminishia watu kwamba tunatengeneza timu, tukawa tumewatangazia Simba. Ndugu zangu, mnaumwa. Unajua mtu bwana mficha maradhi huwa kifo kinamuumbua. Sasa angalia Simba sasa hivi. Ameficha maradhi, mwisho wa siku ametoka kapa. Na niwaambie hata ile fainali ya shirikisho, mimi naweza nikasema kuna Mungu mtu tu alisababisha ile fainali ichezwe hapa Tanzania. Nikitaja Mungu mtu nyinyi mnajua. Mungu mtu manake ni kuna binadamu aliamua tu hii fainali ichezwe hapa au hii fainali Simba acheze. Simba hakustahili kufika fainali.
Mungu mtu ni nani?
Hiyo sasa mimi wewe Google wewe mwenyewe. Mungu mtu watu wanamfahamu. Lakini la mwisho ukisearch Mungu mtu kwenye simu yako itakuja.
Ukisearch Mungu mtu anaweza isije.
Ila kwenye ni Mtanzania tu hapa.
Huyu Mungu mtu ni wa Tanzania. Anahusika na mpira.
Kaka, hiyo sio siri tena shehe wangu. Maana yake ni kwamba narudia tena.
Ni kiongozi wa mpira.
Mimi sitaji kumtaja mtu jina. Maana yake najua itikadi za kumtaja mtu jina. Lakini najua ile Simba haikustahili kucheza fainali kwa sababu ukiangalia mechi zaidi ya 4 au 5 mpaka Simba anafika fainali, ugomvi mkubwa sana. Kagombana na Waarabu sana hapa. Kagombana na South Africa, kagombana na Nigeria. Football haiko hivyo. Yanga amefika fainali, mtu anafungwa, anafuta miguu yake, anaondoka, anafurahia. Mimi niwaambie ukweli ndio umeifanya Yanga ichukue vikombe vitatu. Uongo ndio umeifanya Simba ifike isichukue hata kikombe kimoja.
Yanga, Simba ni waongo.
Yaani sio uongo, wamezidisha uongo. Na mimi nikwambie, ningekuwa kuna baba yangu ambaye anaiongoza Simba mpaka sasa hivi, ningeenda tu kwenye kamati maalum nibadilishe tu baba na sufuria ya ugali. Narudia tena, kama kuna baba yangu alikuwa anaongoza Simba Sport Club kwa sasa hivi, ingekuwa ni baba yangu mimi. Ningeenda sehemu yoyote ambayo kuna masufuria ya ugali, nabadilisha, nachukua sufuria ya ugali na muacha baba pale. Maana yake ni kwamba imekuwa ni tabia ya uongo, uongo, uongo. Huwezi kuwaaminishia eti wana wa Simba eti Shomari Kapombe anaweza kucheza miaka 15 hawe na ubora ule ule. No, hii football, hii mchezo wa namba. Uaminishe watu Shabalala anaweza kucheza miaka 15 hawe na ubora huo huo, asi drop. Huo ni uongo. Yaani ni uongo. Na mpira ukishaweka neno uongo, madhara yake ndo haya. Kuficha maradhi kifo kinafanya kinamuumbua.
Kina Mungu.
Maana yake ni kwamba yale maradhi yamemuumbua Simba, badala ya kifo anakosa makombe yote msimu wa 4 mfululizo.
Wafanyeje sasa kwa kuwashauri?
Sasa hivi kwanza waje upande wetu tu wakague, alafu zeni watengeneze timu. Waje upande wetu tuwakague, alafu zeni watengeneze timu. Wakibishana na hilo, kuwakagua manake waje na details zao, tutajua kweli hawa ni Watanzania kweli.
Mnakagua vipi sasa?
Hawa ni Watanzania kweli. Tukigoogle tukijua ni Watanzania, tutaongea na rais wa klabu yetu. Hawa wanastahili kukaa Yanga kwa muda ili watengeneze timu yao. Akirizia zee wamepata usajili, lakini
Una wasiwasi na Simba sio wa Tanzania?
kwa sababu ya aina ya matokeo. Nitoe mfano mzuri. Simba wakati sisi tunaiandaa dabi ya tarehe 8 kama unakumbuka, wao walikataa. Wakasema wao wana mechi tarehe 15 na sisi tukakataa. Mamlaka zikatuita watu wote wawili. Pia walikataa, wakalazimishwa kwenda. Kulazimishwa kule kwenda manake walienda kwa mimo. Ya kwanza ni Burundi, ya pili ni Tanzania. Manake ya Burundi imeshinda ya Tanzania ikagoma. Ndio maana wakala chuma mbili. Manake wangekuwa hata na hata utii wa Kitanzania. Yanga walikuwa wanatafuta sare tu ili wachukue ule ubingwa. Lakini kwa sababu walikuja na njia ya Kiburundi, tukawapiga chuma mbili. Sasa hivi wanaanza kulia, hawajui wamlie nani.